A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Leo nitatoa darsa kutoka Sura Al-Anfal sura ya 8 na Sura At-Tauba sura ya 9. Sura Anfal. Anfal maana yake ni mali iliyotekwa. Sura hii ina mafungu 10 na aya 76. Kulingana na jina lake Anfal, yani mali iliyotekwa, inaonyesha kwamba katika sura hii vita ya Kiislam imetajwa na mambo yanayoihusu vita yameelezwa katika sura hii. Jinsi mnavyojua kwamba katika sura moja mafundisho mengi yanatajwa, yanatukumbushwa, lakini inakuwa ngumu kuyaeleza mambo yote katika muda mfupi au katika nafasi ndogo. Lakini nitajaribu leo kuwaelezeni baadhi ya mambo tu kutoka Sura Al-Anfal sura ya 8. Aya 32 ya Sura Al-Anfal sura ya 8. Wa iza tutla alaihim ayatuna qalu qad samina law nasha'u laqulna misla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Na wanaposomewa aya zetu husema tumekwisha sikia, tungependa bila shaka tungesema kama haya. Haya si chochote ila ni hadisi tu za watu wa kale. Mnajua wakati nabii wa Mwenyezi Mungu anakuja, baadhi ya watu wanampokea, wanamkubali, lakini wengi wengi wanampinga, wanamkadhibisha, wanamkataa. Hata wakati wanaoneshwa miujiza wanaipuuza. Wakati wanasomewa aya za Mwenyezi Mungu hawajali, hawaogopi, hawaweki thamani yoyote. Hivyo ndivyo habari imetajwa hapa kwamba nabii wa Mwenyezi Mungu anakuja, na wakati aya za Mwenyezi Mungu zinasomwa mbele ya hao makafiri, wanasema hiyo ni kitu gani? Sio kitu cha ajabu, sio kitu kikubwa. Tumesikia, na kama sisi tungetaka, sisi pia tungeweza kuleta aya za namna hii. Ingawa Qur'ani tukufu inatoa challenge mahali pengine kwamba hata kama majini na watu wote wajumuike na wajaribu kuleta mfano wa Qur'ani tukufu hii, la yatuna bimislihi walau kana ba'dhum li ba'din dhahira, hawawezi kuleta mithili ya Qur'ani hii ingawa wasaidiane wenyewe kwa wenyewe. Wakati hata wanashindwa kuleta mfano wa aya, mfano wa neno la Mungu, hata hivyo wanatafuta tu uzuru ya kupinga. Jinsi hapa imetajwa kwamba wanasema in haza illa asatirul awwalin, hiyo Qur'ani tukufu ni nini? Si chochote, sio muujiza, sio ya ajabu, si chochote ila ni hadisi tu za watu wa kale. Maneno yamenukuliwa tu, maneno yameibwa kutoka maneno ya kale, kutoka hadisi ya watu wa kale. Kwa hiyo hiyo ni tabia ya wapinzani wa manabii kwamba badala ya kukubali miujiza na neema za Mwenyezi Mungu na aya za Qur'ani tukufu, badala ya kuziheshimu wanasema kwamba hata sisi pia tunaweza tu kutunga za namna hii, na bali wanasema kwamba yeye huyu nabii wa Mwenyezi Mungu amefanya nini, ameleta kitu gani? Hiyo maneno tu, maneno yaliyonukuliwa, yaliyochukuliwa kutoka watu wa kale. Kwa hiyo ni udhuru mbovu ya makafiri ambao wanawakadhibisha manabii wa Mwenyezi Mungu wanaposema kwamba in haza illa asatirul awwalin, haya si chochote ila ni hadisi tu za watu wa kale. Mwenyezi Mungu atupishe mbali Sisi tuwe wenye kukadhibisha aya za Mwenyezi Mungu na kukataa maneno na aya na miujiza inayoletwa na manabii wa Mwenyezi Mungu. Kipande cha katikati ya aya 18 ya Suratul Anfal, sura ya 8, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba wama ramaita, na hukutupa wewe, iz ramaita, ulipotupa, walakin Allaha rama, walakini Allah ndiye aliyetupa. Ilitokea hivi kwamba katika vita ya Badr Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alishika kwa mkono changarawe na mchanga na aliirusha upande wa makafiri pamoja na upepo kali. Mchanga na changarawe yalienda upande wao na waliwasumbua sana, walilazimika makafiri kukimbia kutoka vita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja kitendo kile na anasema wama ramaita, wewe hukutupa yale changarawe, iz ramaita, wakati ulitupa, walakin Allah rama, walakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupa, aliyerusha. Katika aya hii kitendo cha Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kimetajwa kama kitendo cha Mwenyezi Mungu, na somo hilo hilo linapatikana katika Suratul Fatha sura 48 katika aya 11, wakati Mwenyezi Mungu amesema kwamba innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Wakati ule Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alipokea bayat kutoka masahaba zake, lakini Mwenyezi Mungu anasema ki watu wale ambao walifanya bayat juu ya mkono wako, hao kwa kweli walifanya bayat ya Mungu. Yadullahi fawqa aidihim, wakati wewe uliweka mkono wako juu ya mikono ya sahaba masahaba zako, huo ulikuwa sio mkono wako, bali yadullahi fawqa aidihim, ulikuwa mkono wa Mwenyezi Mungu juu ya mikono yao. Hapa katika aya hii pia kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kimenasibishwa na Mwenyezi Mungu, na mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umetajwa kama mkono wa Mwenyezi Mungu. Katika aya hizo mbili, shani na madaraka ya Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam imetajwa kana kwamba kitendo cha mtume ni kitendo cha Mungu, mkono wa Mungu ni mkono wa Mungu, mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkono wa Mungu. Baadhi ya watu hapa wanaweza tu kupata tabu kuelewa kwamba kitakuwaje kwamba mkono wa mtume uwe mkono wa Mungu au kitendo cha mtume kiwe kitendo cha Mungu. Mumjue kwamba hiyo ni kuonesha umoja na mapenzi na huba baina yao. Na vile vile katika lugha ya Kiarabu maneno mawili yanatumika au istilahi ni tashbih na istiara. Tashbih inakuwa wakati vitu viwili au watu wawili wanafananishwa na ile alama ya tashbih au herufi ya tashbih inapatikana pale, kama vile ka au kama, lakini hiyo inaitwa tashbih. Wakati hiyo herufi na alama ya tashbih inaondolewa kutoka pale, inaitwa istiara. Kama mfano tuseme Zaidun kal asade, Zaidi ni kama simba, hiyo ni tashbih. Lakini kama tuseme Zaidun asadun, Zaid ni simba, hiyo ni istiara, lakini maana inakuwa ile ile. Katika istiara tashbih inakuwa imara zaidi. Kwa hiyo katika aya hizo Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam amefananishwa na Mwenyezi Mungu, mkono wake imetajwa kama mkono wa Mungu, kitendo chake kimetajwa kama kitendo cha Mungu, lakini muradi wake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye kaimu wa Mwenyezi Mungu, Ni kipenzi chake, ni mtumishi wake, ni mjumbe wake hasa. Na umoja umeonyeshwa kwamba Mwenyezi Mungu na Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi na kwa huba na kwa pendana wamekuwa kitu kimoja. Ni maneno ya heshima sana. Innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Allazina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Ndugu zanguni, nimesoma mbele yenu aya ya 3, 4 na 5 ya sura Al-Anfal. Katika aya hizo tatu Mwenyezi Mungu ameeleza sifa za waaminio. Sifa ya kwanza imeelezwa kwamba iza zukira Allahu, wakati wanatajwa Allah, wajilat kulubuhum, wakati ule mioyo yao inajaa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Alama ya pili imetajwa kwamba waiza tuliyat alaihim ayatuhu, wakati aya za Mwenyezi Mungu zinasomwa mbele yao, zadathum imana, aya hizo zinawaongezea imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na alama ya tatu ya waaminio imetajwa kwamba wanamtegemea Mola wao. Katika aya ya 4 Mwenyezi Mungu ameeleza alama zao. Alama ya 4 kwamba allazina yuqimuna salata, hao wanasimamisha sala. Na alama ya tano imetajwa wa mimma razaqnahum yunfikun, na wanatoa katika yale tuliyowapa, yani wanatumia mali zao na uwezo wao na nguvu zao na neema waliyopewa na Mwenyezi Mungu katika njia yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa alama hizo sita, nirudie tena, wakati wanakumbushwa na wanatajwa Mungu, mioyo yao inajaa na hofu yake, na wakati wanasomewa aya za Mwenyezi Mungu wanaongezewa imani na wanamtegemea Mwenyezi Mungu, wanasimamisha sala na wanatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema kwa sifa hizo sita, ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waaminio kweli kweli. Lahum darajatun inda rabbihim, wao wana vio kwa Mola wao. Wa maghfiratun wa rizqun karim, na msamaha na riziki yenye heshima. Ilmuradi katika aya hizo tatu za sura Al-Anfal alama za waaminio zimetajwa. Mwenyezi Mungu atujalie sisi sote tuwe wenye kushika na wenye kufuata alama hizo. Allahumma amin. Leo nitatoa darsa kutoka Sura Al-Anfal sura ya 8 na Sura At-Tauba sura ya 9. Sura Anfal. Anfal maana yake ni mali iliyotekwa. Sura hii ina mafungu 10 na aya 76. Kulingana na jina lake Anfal, yani mali iliyotekwa, inaonyesha kwamba katika sura hii vita ya Kiislam imetajwa na mambo yanayoihusu vita yameelezwa katika sura hii. Jinsi mnavyojua kwamba katika sura moja mafundisho mengi Yanatajwa, yanatukumbushwa, lakini inakuwa ngumu kuyaeleza mambo yote katika muda mfupi au katika nafasi ndogo. Nimefungua Sura Toba aya ya 100. Mwenyezi Mungu anasema kwamba wasabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansar wallazina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum waradhu anhu wa'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada zalikal fawzul azim. Tafsiri yake: na waliotangulia mwanzoni miongoni mwa wahajiri, yani wahamiaji, na ansar, yani wasaidizi, na wale waliowafuata kwa hisani, Allah amewaridhia nao pia wamemridhia, na amewaandalia bustani zipitazo mito ndani yake, watakaa humo milele. Huo ndio ufaulu mkuu. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja watu wa aina tatu. Ya kwanza ni muhajirin, yani watu ambao walihamia Madina kutoka Makka. Na kundi la pili ni wal ansar, ansar yani wasaidizi Waislam wa Madina ambao waliwapokea wahamiaji waliokuja Waislam kutoka Makka. Na kundi la tatu limetajwa hapa, wallazina tabauhum biihsanin, na wale waliowafuata kwa hisani. Hao watu wa aina tatu wametajwa, hasa wale ambao as-sabiquna al-awwalun, waliotangulia mwanzoni katika imani. Mwenyezi Mungu anawasifu hivi kwamba radiyallahu anhum, Allah amewaridhia, waradhu anhu, na pia wamemridhia. Yani Mungu amewaridhia na hao wamemridhia Mungu. Hiyo ni uzuri wao, shani yao. Waadda lahum jannatin, na Mwenyezi Mungu amewaandalia bustani. Na hao watu wale ambao walitangulia miongoni mwa wahajirina, Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu alikuwepo, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, na wapo wengi wale ambao walimpokea Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam mwanzoni katika maisha ya Makka, na wakati alipohamia Madina, wengine walitangulia mapema, wengine walijiunga baada ya kuhamia pale. Mwenyezi Mungu anawasifu hao wote wahajirin waliohama kutoka Makka, Ansar waliowapokea hao wahajirina, waliowasaidia, na wengine ambao waliwafuata, yani walichelewa kidogo, walifuata katika imani. Hao wote watu wa aina tatu wote ni masahaba wa Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anawasifu, anawapatia cheti, certificate kwamba radiyallahu anhum waradhu anhu, Allah amewaridhia na pia hao wamemridhia Mwenyezi Mungu. Wa aadda lahum jannat, na amewaandalia bustani zipitazo mito ndani yake, watakaa humo milele. Huo ndio ufaulu mkuu. Aya hii inatangaza shani na sifa na madaraka ya masahaba wa Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa wale ambao walitangulia katika imani.
Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na huba na mapenzi katika mioyo yao kwao, na vile vile tusipate budha au chuki katika mioyo yetu kwa ajili yao. Allahumma amin. Sura Tauba nitasoma mbele yenu saa hii aya ya 117. Mwenyezi Mungu anasema kwamba laqad taba Allahu ala nabiyyi wal muhajirina wal ansari allazina tabauhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim innahu bihim raufur rahim. Tafsiri yake, bila shaka Allah amewaelekea mtume na wahajiri, yani wahamiaji, na waansar, yani wasaidizi waliomfuata yeye katika saa ya dhiki, baada ya kukaribia kugeuka mioyo ya baadhi yao, kisha akawaelekea kwa yakini yeye kwao ni mpole mrehemevu. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonesha mapenzi yake, mwelekeo wake, rehema yake juu ya watu watatu. Ya kwanza ni laqad taballahu ala nabii, bila shaka Allah amemwelekea mtume wake. Ya pili wal muhajirina, na wahajiri, yani wahamiaji Waislamu wa Makka waliohamia Madina. Mwenyezi Mungu amewaelekea na amewarehemu. Na kundi la tatu ni wal ansar, na wa ansar, yani wasaidizi watu wa Madina walio muamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwapokea wahamiaji wa Makka. Mtume anasema hao, yani Mwenyezi Mungu anasema kwamba ke hao wahajirina na maansar, yani sahaba wa Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walimfuata Mtume, walimsaidia Mtume, walisimama pamoja naye katika saa ya dhiki, wakati hali ilikuwa ngumu sana kiasi hiki kwamba ke baadhi yao waligeuka mioyo yao, lakini hata hivyo Mwenyezi Mungu aliwasamehe na akawaelekea akakubali toba yao tena. Katika aya hii pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wahajirin na maansar, yani masahaba wa Makka na wa Madina. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaunganisha hao wahajirin na maansar pamoja na Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba laqad taballahu ala nabii wal muhajirina wal ansar. Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe na wahajiri, yani wahamiaji, na waansar wametajwa pamoja kuwa chini ya rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.